Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Ukiwauliza wanajivunia kipi kwenye klabu yao, watakwambia wanajivunia kutwaa kombe kwa misimu miwili mfululizo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Lite NBC, kombe jipya ambalo watani walilibeza, basi wao walilisherehekea zaidi, hususan pale kikosi chao kipokuwa kikiongozwa na Fiston Kalala Mayele. Nazungumzia eneo ambalo lilikuwa ni eneo muhimu kwenye upande wa Young Africans. Lakini hii leo yapo ambayo yanajili na yanaendelea huko mitandaoni, licha ya kuwa wao walikuwa wakimsifia na kumpa zawadi lukuki pale ambapo alikuwa akiwafurahisha zaidi na kufanya maamuzi kwenye mechi ambazo waliona ni kama wamezidiwa. Nipo na mzee wa mashuka kuzungumza naye mawili matatu ambayo anayaona yakiendelea kama ambavyo sisi tunaona. Hawa ni wananchi, ni watu wa Yanga ambao walimpamba vizuri zaidi pale ambapo alikuwa kwenye klabu yao. Lakini sasa hivi kipi kinachoendelea kuhusiana baina yao na yule ambaye ameondoka, wao wakimuita Fiston Kalala Mayele? Mwite mzee wa kutetema. Nipo na mzee wa mashuka ambaye alipata kumshuhudia kwenye viwanja tofauti tofauti akifanya ya kwake, kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kupitia mguu wake, basi alikitendea haki kuwapa furaha wananchi. Mzee wa mashuka, mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia.
Mbona kama ndo natoka kuamka?
Hapana, sio kwamba natoka kuamka, ila isipokuwa kwamba kuna yani mambo yanaendelea mtandaoni. Yani yananipa mawazo mengi sana kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo tulikuwa tunamchukulia huyu mtu na jinsi anavyofanya, yani ina maana kwamba anajiona kwamba yeye ni bora kuliko Yanga. Sijapata kuelewa kwamba tushindwe kumloga Faisali ambao alikuwa anakula ugali na sukari, tuje tumloge yeye ambao ameondoka kwa makubaliano na mkataba umeelewa kwamba na wana Yanga wakalizia. Hivi kweli na inasui kweli? Cha msingi kwamba angeongea kwamba kitu kimoja, kama ameona kwamba kule ameenda hawiki, ilibidi kwamba akae atulie, ajue afanye nini. Sasa kama anatafuta trend za kwenye mtandao ili aendelee kuzungumzwa, atafute kitu kingine cha kuzungumza, la sio kusema kwamba wana Yanga wanamtupia majini. Kama wanamtupia majini, basi aturudishie majini yetu, sisi tuendelee kufanyia kazi. Kama anaona majini. Turudishie majini yetu, sisi tuendelee kutrend nayo huku.
Kwenye yale ambayo ameyazungumza, shutuma kubwa anazipeleka kwa wananchi na mashabiki wake, ni kama vile mnamuandama. Ni lipi ambalo Fiston Kalala Mayele amelifanya baya kwenu kiasi cha kwamba mnafanya yale ambayo yanamuumiza yeye kama binadamu?
Nikwambie kitu kimoja, mchezaji unapochezea Tanzania utaongelewa kuliko sio kawaida, na hasa ukiwa unafanya vizuri. Naomba nimtolee mfano mmoja, kwa sababu wachezaji wengi walitoka hapa na wakenda wakafeli sehemu zingine, lakini bado wakarudi na bado watu wanawatukuka kama wanini, kama watukufu ambao wanaokoa katika mechi zao. Kwa sababu ukiangalia kwamba kuna mchezaji aliondoka Yanga pale alikuwa anaitwa Tuisila Kisinda, alienda Berkane kule, amefika amecheza kule, amechukua ubingwa wa shirikisho, amefanya mengi mazuri, lakini baadaye akaja karudi Yanga. Na maana sasa kwamba yule angeenda kule alafu akaja kusema kwamba wana Yanga wananifanyia hivi, angepata fursa ya kurudi tena Yanga? Kuna tunachukulia mfano mwingine, aliondoka Chama, aliuzwa Chama pale akaenda Berkane, akaondoka Miquissone akaenda huko Uarabuni. Na sasa kwamba je, wale walivyo kwamba na katika watu walo kidogo yana walikuwa hata wachezi ni Chama ndo alikuwa mmoja wapo. Kwamba Chama ina maana angesema kwamba wanasema wananitupia majini. Cha msingi ni kimoja tu kwamba kama anatafuta cha kuzungumza na kikosa, atafute vitu vingine vya kuzungumza, lakini sio kuzungumzia Yanga kusema kwamba ananitupia majini. Angekuwa anatupiwa majini angekuwa anafanya vizuri pale Young Africans Sports Club. Kwamba sisi tulimtunuku na tukampa kila kitu alichokihitaji, na siku ya kuondoka mpaka tulimchangia hadi hela kwamba sisi bado tunakupenda, hata ukifeli huko rudi nyumbani. Lakini kwa staili hapa kawatukana wana Tanzania wote.
Kwanza sio Simba sio Yanga.
Sio Simba, sio Yanga.
Atakayeona kwamba anaongea kitu cha point huyu atakuwa ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Yule kaanza kuongea toka na Taifa Stars. Tumekutana nao na Taifa Stars, wanamaliza mechi na ujio na kuambia sisi hatukutaka kuwafunga, sisi tumewaachia tu. Sasa angesema hivi, nimekosa nafasi ya kuwafunga Taifa Stars kwa sababu walikuwa wako bora katika ulinzi wao, lakini sio kusema kwamba tumewaachia Taifa Stars. Sasa kama wangetuachia basi wangetuacha tuwafunge. Kwa sababu yeye asiwe anaongea vitu ambavyo Tarabu ameanza kuimba toka kipindi kile cha Taifa Stars. Sasa Tarabu anaiendeleza kwamba wanayanga wanamloga, na anakwambia tena anawajua hadi viongozi. Atumie akili anapotaka kuongea vitu. Hii ni Tanzania.
Unadhani hili linatokana na nini mpaka ninyi kupewa shutuma hizo za kumwandama yeye na si watu wengine?
Mimi naona kwamba kwa sababu ameenda amefeli, ndio maana naona kwamba lazima kwamba atoe shutuma kwamba labda wanayanga wanamfanyia kitu, lakini hakuna mwanayanga mmoja hata huyu hata mmoja yoyote ambaye anaweza akasema kwamba achukue jukumu la kuanza kumzungumzia Mayele au kumfanyia kitendo kibaya Mayele, kwa sababu katika watu ambao kwamba tulikuwa tunamheshimu na tunawaturu katika hii ligi ya Tanzania, na imani ni Mayele, kwamba alitufurahisha sehemu ambapo kwa tutakuwa tufanye kazi na alitufurahisha katika swala la ufungaji wa magoli na tukamtunu, na kila anapofunga goli tulikuwa tunampa zawadi. Hivi leo hii tuje tutoke hadharani tuseme kwamba Mayele tumtupie majini? Amekosa la kuongea, atafute vitu vingine vya kuongea.
Kufeli kwake unahisi kunahusiana vipi na uongozi wa Yanga pamoja na mashabiki ambao ndo nyinyi tunazungumza nao hivi sasa?
Sasa ili swala linabidi sasa ulizwe yeye kwamba kufeli kwake kunahusiana vipi na Young Africans Sports Club. Kama amefeli atafute njia nyingine ya kuprove, kwa kule ni kwa Waarabu. Waarabu huwa hawapendi kusema kwamba wanapokutana na mtu wakute kuna mtu anawika. Mwarabu ana tabia kumzofisha mtu na kumharibia kipaji chake. Bila Yanga yule pale, bila Yanga asingeitwa timu ya taifa ya Kongo. Kwa sababu yani wakati amecheza TP, amecheza nani AS Vita, alikuwa hajawahi kuitwa timu ya taifa hata siku moja. Alikuwa akicheza anachezea ligi ya ndani pale pale, timu ya taifa ligi ya ndani ndio anachezea, lakini kwamba alivyokuja Young Africans Sports Club tumempromote mpaka kuanza kuitwa timu ya taifa, lakini leo hii anakuja kuanza kutuona sisi ni wabaya.
Mnahisi mmempromote au kiwango chake ndo kilifanya kocha wa timu ya taifa aone kwamba ana nafasi ya kuja kutumikia kikosi cha timu ya taifa?
Sasa hicho kiwango kaja kakipatia Yanga, kwani AS Vita alikuwa achezi? Kacheza miaka mingapi AS Vita? Kwa hiyo ina maana kwamba katika mema yote ya kuitwa timu ya taifa kaja kaipatia Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi anaitwa kutokana na kwamba yani kiwango amekipatia Yanga. Bila Yanga asingeitwa timu ya taifa. Kuna wachezaji wengi wamepita, wakina Inonga, hata ukimwangalia Inonga kaanza kuitwa timu ya taifa baada ya kuja Simba. Ina maana kwamba sisi wa Tanzania kuna baadhi ya vitu wachezaji wa kigeni tunawatengenezea mpaka wanakuwa maarufu katika nchi zao. Tunashindwa kusema kwamba tufanye kitu kimoja cha ziada ambao kwamba leo kwamba huyu mtu inabidi tufanye hivi. Cha msingi ni kimoja tu ndugu yangu. Yaani yule pale Mayele atafute kazi nyingine ya kufanya, kazi ya kuizungumzia Tanzania, kwa sababu hapa anaizungumzia Tanzania. Unajua unapoizungumzia, amezungumzia vitu viwili. Amezungumzia Taifa Stars, alafu akaizungumzia na Yanga. Ina maana tayari kashaizungumzia nini? Tanzania. Cha msingi ni kimoja tu kwamba sisi hatuache kama tulivyo. Kama tunamtupia majini, anasema tunamtupia majini, basi achukue majini hata turudishie.
Eneo ambalo huwa linapamba sana wachezaji ni ninyi mashabiki. Hamuhisi kama mnawatengenezea kitu ambacho kinakuwa ni athari hasi pindi wanapokuwa nje ya ligi kuu ya Tanzania?
Ndio maana nasema kwamba kitu kimoja katika watu ambao tunawatengenezea wanakuwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama pale Simba mashabiki ndio wamemtengeneza Chama. Na ndio maana kwamba hata kienda wapi wana Simba wanalia na Chama. Sisi hapa tumemtengeneza Mayele. Kwa maana kwamba alikuwa hata kikosa uwanjani, yani tunasikitika kwa nini Mayele kakosa. Yani hata akiwa sababu kwa nini kocha kamweka Mayele sababu, lakini imekuja kufika dakika ya mwisho sasa tunasema kwamba sasa hawa wageni wanaokuja inabidi tuangalie na taifa yenyewe wanaotoka. Kwa sasa hivi Wakongo naona wanashaanza kutusumbua. Wakongo washaanza kutusumbua. Sasa tuangalie na taifa ambao watu wanatoka. Sasa hivi Kongo tuachane nako, tutafute wachezaji nchi zingine.
Unataka umwache Lomalisa pamoja na Max Nzengeli kwa sababu bado wapo kwenye klabu ya Young Africans.
Shida ni kwamba kitu kimoja ukimtafuta, yani kuna watu wanaojielewa. Kwa sababu alipita Mbuyu Twite. Tunachukulia Mbuyu Twite. Mbuyu Twite alipita, aliwika sana da Young Africans Sports Club.
Sahihi.
Ushaelewa? Lakini alitoka pale kaenda toka, tangu alivyotoka Yanga ulimsikia tena?
Pengine ligi anazocheza haziimbwi na kuika hivi.
Ndo kitu kama kwa hiyo ina maana na yeye basi angetoka hadharani akasema kwamba nimetoka Yanga nimekuja huku siwiki, kwa hiyo ina maana wana Yanga mimi wamenitupia majini. Kuna wachezaji wengi sio Simba sio Yanga Wamecheza hapa ligi ya Tanzania na wameondoka, na wanaenda wengine wanaenda wanafanya vizuri, wengine ndio hawafanyi vizuri, lakini matokeo yake sio kusema kwamba anaenda kulopoka maneno ambayo analopoka. Yeye kama anataka kugeuza kwamba yeye mpira wake uwe ni wa tarabu, aseme kwamba aanze kuiba tarabu, yeye tutamtungia biti. Yaani